Mimi naitwa Dr. Mohamed Omari Maguo, mkurugenzi wa mawasiliano na masoko wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tunayo furaha kubwa kuwaalika waombaji wa programu mbalimbali kuja kuomba kujiunga na chuo chetu katika ngazi mbalimbali. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo cha serikali ambacho kimeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 17 ya mwaka 1992 kwa lengo la kutoa elimu ya juu kwa njia ya mifumo huria, masafa na mtandao. Chuo hiki kinafundisha kuanzia ngazi ya cheti, diploma, shahada ya kwanza, shahada ya uzamili, stashahada ya uzamili na shahada ya uzamivu. Hivyo waombaji wanaweza kuomba programu yoyote katika hizo kulingana na sifa zao. Lakini pia tunayo programu ya foundation ambayo ni programu inayochukua wanafunzi waliopungukiwa sifa kidogo kujiunga na degree kuweza kusoma programu hii na hatimaye kupata sifa hizo za kujiunga na shahada ya kwanza. Foundation program inatolewa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania peke yake nchi nzima, lakini wahitimu wanapomaliza wanapata fursa ya kufanya maombi yao kwenye vyuo mbalimbali ngazi ya degree. Programu ya foundation inachukua form 6 waliopungukiwa kidogo, waliopata kuanzia division 3 ya pointi 14 na kuendelea mpaka kwenye division 4 ya 18, lakini awe na E na S, basi huyo ataingia foundation program, atasoma miezi 9. Akimaliza miezi 9 hiyo ataqualify kufanya bachelor degree mahali popote pale. Lakini vile vile foundation program inachukua wanafunzi waliomaliza diploma lakini wana GPA kuanzia 2.9 mpaka 2.0. Hawa nao wanajiunga na foundation program, halafu ndio wanaendelea na degree baada ya kumaliza foundation program. Na kundi la mwisho linalojiunga na foundation ni wale waliopata NTA level 5. Hawa nao wanajiunga na foundation, wanafanya miezi 9, wakimaliza wanaendelea na degree. Foundation program ipo kwenye makundi matatu: Foundation Program Arts, Foundation Program Science na Foundation Program Business Studies. Hizi ndiyo foundation ambazo tunazo. Kwa hiyo makundi yote ya wanafunzi yanaweza kuingia kwenye foundation. Ikiwa wewe ni mtu wa arts, unataka uingie bachelor degree za art, basi unafanya foundation art. Ikiwa ni science unafanya science. Ikiwa ni business studies unafanya business studies. Chuo kinafundisha kwa kutumia mifumo mbalimbali ya tehama. Kuna kitu tunaita Moodle platform au kwa Kiswahili tunasema mfumo wa ujifunzaji kielektroniki. Kupitia mfumo huu mwanafunzi analipa ada ya chuo baada ya kuchaguliwa, anapewa username na password. Akiingia kwenye huo mfumo atakutana na material yote yanayohusiana na kozi yake na masomo aliyoyasajili kwa mwaka huo. Kwa hiyo atakutana na notes za maandishi, atakutana na notes za mazungumzo, atakutana na notes za video, atakutana na picha na nini, kulingana na somo lenyewe linataka nini, basi kwenye hiyo Moodle platform anapata kila kitu. Sambamba na Moodle platform, lakini pia tuna mihadhara kwa njia ya Zoom. Mihadhara kwa njia ya Zoom ile inapangwa na mwanafunzi anapewa link. Kwa hiyo mwanafunzi popote alipo, awe Tanzania awe nje ya nchi, anasikiliza muhadhara wake muda ukifika, anamsikiliza mwalimu, anauliza maswali, kama hajaelewa mwalimu anamfafanulia, maisha yanaendelea na kila kitu kinakuwa mkali kali, kinakuwa mukashara, mambo yako mubashara live bila chenga hapa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kupitia mifumo hiyo pia, kama mfumo huu wa Moodle, tunafanya pia assignment, mazoezi mbalimbali ili kutengeneza ile inaitwa coursework au kwa lugha ya Kiswahili tamrini. Kwa hiyo kupitia kwenye hiyo mifumo mwanafunzi anafanya assignment zake, anafanya quiz, anafanya test, hatimaye mwisho wa siku anapata hicho kitu kinachoitwa tamrini. Akishakuwa na tamrini yake, sasa anakuja kufanya mtihani. Huu mtihani anakuja chuoni tarehe iliyopangwa rasmi, basi anafanya mitihani yake kwa kuandika na maisha yanakuwa vizuri. Na hili la coursework niliyosema linafanywa kwenye mtandao, pia kuna kufanya coursework kwa kuandika kwa mkono darasani.
kutegemea na mahitaji ya mwanafunzi. Naye kama mtandao unamsumbua huko alipo hana mtandao, basi yeye atakuja kufanya coursework yake kwa kuandika darasani mtihani wake. Mambo yanaenda vizuri, anakuwa amemaliza. Hivyo basi, kwa fursa hii nipende kuwaalika Watanzania wote ambao wana sifa za kujiunga na certificate, basi waje wajiunge. Wanaojiunga na diploma waje, wanaojiunga na foundation waje, wanaojiunga na bachelor waje, na wanaojiunga na masters waje wajiunge bila tatizo lolote, na wale wanaojiunga na PhD pia. Hakuna ada ya malipo kwa shahada za kwanza zote, certificate, diploma wala foundation. Hakuna ada ya malipo ya kuapply. Lakini masters, shahada ya uzamili, stashahada ya uzamili na PhD, hizi unalipia shilingi 30,000 kama ada ya kuapply. Na tuna mihula kwa mwaka huu, tutakuwa na mihula miwili ya mwaka. Tutakuwa na muhula wa mwezi Novemba ambao ndio huu sasa, dirisha liko wazi, tunapokea maombi, na baadaye tutakuwa na muhula wa mwezi wa 4 au April intake ambao pia tutapokea maombi kama hivi, na ikifika mwezi wa 4 basi wanafunzi wanaanza masomo yao katika ngazi zote zinazofundishwa hapa Chuo Kikuu Huria. Karibuni sana, karibuni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, chuo kilichotapakaa mikoa yote. Kila mkoa kuna tawi la Chuo Kikuu Huria. Unguja na Pemba kuna matawi ya Chuo Kikuu Huria, na katika wilaya za Tunduru na Kahama pia kuna ofisi za Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Lakini vituo vya mitihani vimesambaa wilaya nyingi. Magu huko kuna kituo cha mitihani, Ukerewe, Geita, Kondoa, Kiteto, kote huko kuna Mbulu, Longido, Arusha kule, Karatu, kote huko kuna vituo vya mitihani vya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kwa kutaja wilaya chache, lakini wilaya nyingi tuna vituo vya mitihani. Kwa mawasiliano mnaweza ukatupata kupitia 0712 339927, 0712 339927, au unaweza pia ukatupata kupitia namba ya Airtel ya 0785 25 90 95. Tunafurahia sana ukituandikia ujumbe wa SMS, aidha SMS ya kawaida au SMS ya WhatsApp, ili tuweze kukujibu kwa haraka na kukusaidia maswali yote ambayo unataka ufafanuzi. Lakini kwa upande wa email, basi unaweza kutuandikia dcm@out.ac.tz, dcm@out.ac.tz. Tuandikia hapo, basi tutakuhudumia vizuri bila maneno yoyote. Nashukuru sana.